Hii ni historia fupi ya maisha ya kiongozi shupavu nchini Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli. Oktoba 29 mwaka 1959 katika wilaya ya Chato, mkoa wa Kagera kwa kipindi hicho, kabla wilaya hii haijahamia kwenye mkoa wa Geita, ndipo Dr. John Pombe Joseph Magufuli alizaliwa. Na sasa tusafiri katika safari yake ya maisha ya kielimu, ambapo yalianzia katika shule ya msingi Chato. Hii ilikuwa ni kati ya mwaka 1967 hadi mwaka 1974. Kisha akajiunga na shule ya sekondari ya seminari ya Katoke ambayo ipo wilayani Biharamulo, na baadaye alihamia katika shule ya sekondari Reki katika mkoa wa Mwanza. Hii ilikuwa ni kati ya mwaka 1975 hadi mwaka 1978. Alipohitimu kidato cha 4, alienda kidato cha 5 na 6 ambapo alimaliza katika shule ya sekondari Mkwawa. Wasifu wa Magufuli unaonyesha kwamba alipata cheti cha stashahada ya ualimu katika chuo cha elimu Mkwawa. Hii ilikuwa ni mwaka 1982 ambapo alijikita zaidi kwenye masomo ya hisabati pamoja na kemia. Dr. Magufuli alijiunga na mafunzo ya jeshi yanayofahamika kama kwa mjibu wa sheria kati ya mwaka 1983 hadi mwaka 1984 katika kambi ya jeshi ya Makutupora, Makuyuni na Mpwapwa. Kutoka hapo kati ya mwaka 1985 hadi mwaka 1988 Magufuli alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya masomo yake ya shahada ya kwanza ya ualimu ambapo alisomea katika masuala ya kemia pamoja na hisabati. Na sasa tusafiri katika maisha yake ya kisiasa. Mwaka 1995 kwenye uchaguzi mkuu kwa mara ya kwanza ndipo Magufuli alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Chato. Kisha rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Benjamin Mkapa alimteua kuwa naibu waziri wa ujenzi. Baadaye katika uchaguzi wa mwaka 2000 kwa mara nyingine Magufuli alichaguliwa tena kuwa mbunge wa jimbo la Chato. Kisha Rais Mkapa aliamua kumteua kuwa waziri wa ujenzi. Dr. John Pombe Magufuli hakuishia hapo. Katika chaguzi zilizofuata kati ya mwaka 2005 hadi mwaka 2010 alikamata tena kijiti cha kuliongoza jimbo la Chato, na ndipo rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akamteua kuwa waziri wa ardhi, nyumba na makazi. Hii ilikuwa ni mwaka 2005 hadi mwaka 2008. Baadaye akateuliwa tena kuwa waziri wa mifugo na uvuvi kati ya mwaka 2008 hadi mwaka 2010. Na kijiti alichokishika kwa mara ya mwisho kabla ya kuwa rais ilikuwa ni waziri wa ujenzi, na ndipo mwaka 2015 akashinda uchaguzi mkuu na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akipokea kijiti kutoka kwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Dr. John Magufuli akaingia kwa kishindo kwenye uongozi kati ya mwaka 2015 na akafanya mabadiliko makubwa katika sekta mbalimbali na kuisogeza Tanzania katika uchumi wakati akiongozwa na kauli mbiu ya hapa kazi tu. Mwaka 2020 katika uchaguzi mkuu wa Tanzania, Dr. John Magufuli akachaguliwa tena kuwa rais katika muhula wa pili wa awamu ya tano. Jana Machi 17, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia televisheni ya taifa TBC alitangaza kifo cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa masikitiko makubwa, umma wa Tanzania ulipokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa, ambapo makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alisema Rais Magufuli amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena. Alilazwa Machi 6, 2021 katika hospitali ya Jakaya Kikwete na kuruhusiwa Machi 7 na kuendelea na majukumu yake. Machi 14 alijisikia vibaya na akarudi hospitali ya Mzena ambapo aliendelea na matibabu hadi umauti unamkuta. Taarifa hizi zilitolewa na makamu wa rais Mama Samia Suluhu. Rais Dr. John Pombe Magufuli atakumbukwa kwa mengi. Hakika tutaonana baadaye. Kwa heri Rais Dr. John Pombe Magufuli. Tanzania na Afrika na hata ulimwengu wote kwa ujumla unakulilia.